Hiyo ni brand new joint ya mwanetu D MAXX, umesikiliza inaitwa Mabii au vipi? Mabii yani ni mabilionea.
Oya, mbona kama kuna muda nimemsikia Pop Smoke amechapa humo.
I mean,
Unajua?
Mabii ni mabilioni, unajua zile.
Ah, yani kuna staili tofauti tofauti nimezisikia kwenye hii ngoma.
Yeah.
Kama tunaweza tukawa tunaelewana. Mimi ni shabiki sana wa marehemu Pop Smoke, unaelewa eh?
Okay.
Ndio sio vitu vingine kibao. Sasa kuna nimesikia humo ndani.
Kama drill fulani hivi.
Oh yeah.
Sema ni ya moto, hii ngoma ni ya moto. Na kwa sababu pia mshikaji wetu yuko hapa, leo tutapiga naye story mob zaidi. Producer ni mwanetu kabisa. MKWIZU kutokea Sweet Sound, si ndio?
MKWIZU hongera.
Yep. Ah, ongera nanyi pia.
Chukua hii. Ni wewe kabisa.
Ni mimi mwenyewe boss.
Hujashiriki na mtu yeyote.
Hakuna hata mtu mmoja.
Tumezoea ngoma kali kuona maproducer zaidi ya watatu.
Ni yeye.
Hii imekaeje?
Unajua kuna baadhi ya vitu ukimshirikisha mtu unataka ukubwa zaidi.
Mwachie mkono basi.
Umeelewa?
Ehe.
Unakuwa unataka ukubwa zaidi.
Ehe.
Unakuwa kuna kitu umekiona kwa mtu fulani unataka kiwepo.
Ehe.
Sasa kwenye hii nikaona hapana, ama hakuna mtu ambaye anaweza nikamshirikisha akaweza kuifanya ikawa bora zaidi.
Hongera sana ndugu yangu bwana. Hongera sana. Ah!
Noma sana mwanetu.
Yaani hajataka kushiriki na mtu.
Sound kali na nini, lakini pia kwenye kuisogeza hii track bana tangu imetoka jana, si ndio eh?
Ndio.
Producer MKWIZU amekuwa mstari wa mbele sana. So inabidi atuelekeze hapa kwenye kuipeleka hii track.
Kufanyaje? Okay. Ah.
Yeah.
Sawa.
Tofauti na project, unajua anafanya project nyingi sana.
Hii kaipendelea.
Hii ni kama yuko mstari wa mbele sana mshikaji wetu.
Tunakuona sana mbele.
Uko hapo tu.
Hapana, mimi kila project kiukweli huwa nafanya vizuri. Sema inategemea na msanii mwenyewe jinsi alivyo.
Okay.
Unajua wenyewe wanasema kizungu chemist sijui au nimekosea.
Umpatie.
Chemistry.
Ehe, yani ni kwamba msanii na producer wakiwa wanawiana, yani wakawa wana kitu, yani wanafanana vitu.
Yeah.
Yani kazi inatokaga nzuri zaidi.
Okay.
Unaweza ukawa unafanya kazi mtu akaichukulia kawaida. Unakuta labda msanii mwenyewe au producer alikuwa hana vibe na hiyo kazi. Sasa huyu dogo ambaye nimefanya naye hiyo kazi ana vibe muda wote. Yani yeye ukikutana naye hata barabarani yeye ana vibe. Wewe unatamani hata ufanye naye kazi muda hata barabarani.
Yeah.
Okay.
Noma sana.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ana vibe, huwezi kufanya kazi ya mtu ambaye ana vibe afu ukakosa vibe.
Kwa hiyo ukaona ni fresh sana pia ukaipushi track zaidi, si ndio?
Umeona kazi ilivyo kali.
Ngoma kali ya kuondoka kabisa.
Ndio.
Lakini pia MKWIZU unajua una wasanii unafanya nao kazi wengi. Sio msanii mmoja, si ndio eh?
Ndio.
Lakini kuna wasanii ambao wale ni kama familia fulani ya MKWIZU.
Ndio.
Yaani kwenye project tunaona pia unakuwa uko collaborated pale na nini.
Ndio.
Ndio tuelekeze sasa kuhusiana na D MAXX.
Bwana,
Kwanza kufanya naye kazi mpaka sasa hivi so far.
kwanza kitu cha kwanza kabisa nataka niwatambulishe Watanzania.
Kuna utambulisho.
Ile utambulisho
Kuna utambulisho.
Sawa.
Ehe.
rasmi. Yani Sweet Sound kwa mara ya kwanza
Kwamba
Ehe.
tangia ijitegemee kama Sweet Sound, kama Sweet Sound. Huyu ndo msanii ambaye saizi tu nimekuja kumtambulisha. Anaitwa D MAXX.
Okay.
Ah, we tulia, unapiga makofi
Basi noma sana.
Makofi bwana. Ehe.
hatujaelewa.
Si amesema kwa mara ya kwanza.
Hatujaelewa.
Kwa mara ya kwanza nimekuja kumtambulisha msanii hapa jamani. Sijawahi kuja hapa redio mimi
Yupo kwenye lebo yako.
Ndio tumempigia.
nikamtambulisha msanii. Huwa anasema nafanya kazi na mtu fulani, nafanya
Ehe.
Yaani ni support tu.
namsaidia, nafanya nini. Tunasapotiana, lakini huyu ni msanii wa Sweet Sound.
Okay.
Oh.
Yani ni msanii kabisa wa Sweet Sound.
Kabisa.
Sio namsaidia au tunasaidiana, hapana,
Hapo sipige makofi.
Ni msanii wetu.
ni msanii wa Sweet Sound.
Bana.
Na ndio yuko huyo mmoja.
Basi hiyo ni good news, ni good news au vipi eh?
Makofi jamani.
Hapana, wasanii wako wengi. Lakini nimeanza na huyu bwana D MAXX, watakuja.
Tunaanza na huyu kwanza. Sawa. D-Max. Sawa.
Nitakuja kuwatambulisha, afu na kuna kipindi nitakuja kuomba hapa nafasi ya kutambulisha wasanii wangu wote.
Wote.
Mtawatambua wote, lakini kwa mmoja mmoja nitamtambulisha mmoja mmoja.
Okay. Basi kwa kumalizia hapo kabla ya kupiga story na D MAXX, unaweza ukatuambia pia kitu gani ambacho umekiona kwake?
Cha kwanza nilichokiona kwa huyu dogo ni kwanza nidhamu. Hakuna mtu ambaye anaishi na D MAXX akamuongelea vibaya. Mitaa anayoishi Ugele, familia anakotoka, umeelewa?
Yeah.
Na imaanisha ni kwamba ni mtu, yani mtoto, yani ni mtoto wa watu. Yani anajua kuishi na watu vizuri.
Kuna usemi fulani kwa unautumia sana wazee wa zamani, asiyefundishwa na wazazi anafundishwa na nini?
Na ulimwengu.
Basi huyu alifundishwa na wazazi vizuri, walimwengu wanamfurahia. Umeelewa vizuri?
Okay.
Kwa hiyo sasa kuna kitu ambacho mimi nilikiona kwa bwana D MAXX. Cha kwanza ni nidhamu. Mimi napenda sana mtu mwenye nidhamu. Ni sawa sana dogo mmoja anaitwa Owen Flow Killer.
Yeah.
Ana nidhamu sana. Kwa hiyo mimi ukikuta msanii nimemshika, alafu nimesema msanii wa kwangu, basi huyu cha kwanza ana nidhamu. Alafu cha pili anaweza kuandika, cha pili anaweza kuflow. Kama atakuwa wa kuimba basi anaweza kuandika, afu cha pili anaweza kuimba.
Bas.
Kuimba.
Simchukui msanii tu imradi tu msanii.
Ili mradi
Cha kwanza awe na nidhamu, afu awe anaweza.
Yeah.
vigezo na masharti.
Yaani mimi kwa sababu unajua sisi pale studio au watu wanaotuzunguka sisi sio watu wenye pesa vile. Hatuna uwezo mkubwa kiasi hicho. Kwa hiyo tunategemea uwezo wetu sisi kutupeleka.
Okay.
Okay.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tusipokuwa tuna uwezo wa kutupeleka basi hatuwezi kufika sehemu yoyote, kwa sababu kuna wanaotumia pesa kufika sehemu fulani. Ila sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunapata vipaji, tunafanya vitu vikubwa.
Oh yeah. Oh yeah.
Sawa.
Yeah.
Basi sawa, basi D MAXX tu story naye pia kwa sababu yuko hapa na track yake bana imeshatoka tayari, inapatikana huko YouTube.
Mabii.
Mabii.
Anavyokaa hapa ndugu yetu wa Mabii na Mabii, naendelea kuwakumbusha pia ndugu zangu kutokea mtaani bwana, Jumapili ipo karibu.
Yeah.
Hii ni Jumapili ya kutoka kwenye shimo la kifo na mauti. Ukiwa unajiuliza hivyo ni nini, unaweza kuwa unafanya mambo mengi sana lakini yapo kwenye shimo na ndio maana unashindwa kufanikiwa. Unaweza kuwa unatafuta uzao, kumbe upo shimoni, na ndio maana imekuwa ngumu kuitwa baba, kuitwa mama na mambo mengine mengi. Inaweza kuwa ni kwenye uchumi, inaweza kuwa kwenye afya, popote pale ambapo unahisi wewe umeweka nguvu kubwa lakini kufanikiwa kumekuwa hakupo, basi Jumapili hii ndugu yangu mtumishi wa Mungu Anthony Mkana anasema atatuongoza vizuri kabisa kwa ajili ya sisi kutoa vitu vyetu shimoni na sisi wenyewe pia kutoka ili tukapate kufanikiwa. Hawezi kutoa kwa kamba wala kwa kuita marafiki kusaidiana. Hapa panahitaji imani, panahitaji mtumishi wa Mungu, panahitaji uwepo wa nabii ili tutoke salama na vitu vyetu ili tukapate kufanikiwa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kikubwa, ongeza imani yako, na ibada itaanza saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 7:30 mchana. Hii ni habari njema. Ukiwa mtaani pia mwambie mwenzio bwana, tukatoke shimo la kifo na mauti. Lazima tufanikiwe.
Okay.
Sawa.
Bana kuna time fulani hivi kulikuwa kuna gap kidogo ya ukimwi, I mean ukimya. Baada ya kutoa ngoma ile ya maisha ile, watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana kwamba D MAXX imekuwaje na nini. Kumbe mwanetu ulikuwa huko jikoni wanasema eh? Au?
Ndio tulikuwa kupika vyuma vichemke ndo tuvilete mtaani. Hatuwezi kukurupuka. So unajua tumeanza, tuwezi tukaanza ghafla tukaenda tunakimbia moja kwa moja, ni mdogo mdogo pole pole ndo mwendo anakwambia.
Yeah.
Lakini tunashukuru Mungu. Nadhani mmeona ambacho tulikuwa tunakiandaa kwa muda mwingi. Ndio.
Uko fresh, uko poa.
Niko poa kabisa.
Kwenye ile unajua kuna kuwaga na pressure fulani hivi, watu wanakuwa na kupressure kwamba uachie kazi wakati wewe unajua kabisa una target zako. Wewe wakati ambao unafanya kazi unajua kabisa ziko ndani eh? Alafu wanetu wanakuambia subiri, labda kina MKWIZU hapa.
Wamesubiri muda bado.
Subiri muda bado bana.
Wanajisikiaje?
Kuna feeling gani hapo ulikuwa unaipata?
Kabla sijajua wanamaanisha nini kuniambia nisubiri, nilikuwa naona wananichelewesha sana. Nikawa naona yani sielewi yani analenga gani, si ndio nachanganyikiwa.
Yaani wanakuchanganya yani.
Kumbe ukitulia ukisikilizia vitu vizuri vinaandaliwa.
Maana unajua kuna watu walishaamua kuleft hadi record label, wakaona kama wanacheleweshwa hivi.
Ila sahihi. Uvumilivu ndo kila kitu kwenye maisha. Na ukivumilia unaweza ukapata matunda mazuri zaidi ambayo ungepata kabla.
Okay.
Msamiati huwa anachapa Kinyakyusa ngoma zake. Wewe hii umetumia lugha gani ndugu yangu?
Hii hapa hii baba. Hiyo ni ya mpakani, Wapangwa na Wabena wanaelewa wote.
Yaani hiyo ni ya Kipangwa.
Kuna sisi subon here here Ugerezono unatuacha. Ehe.
Kipangwa na
Ndio maana hiyo nyimbo
Kipangwa.
Kibena.
haijamtenga mtu yoyote. Mada ambayo ilikuwa inaongelewa kwenye hiyo verse ya Kilugha ndio ambayo imeongelewa kwa Kiswahili. Japo haijawa maneno yale yale, ila maana yake ni moja ile ile. Kwa hiyo kama ukuelewa ile verse ambayo kimeimba Kilugha, ukisikiliza ile ya pili unaweza ukapata mwendelezo. Labda kingine video, mtu ukiangalia video ile video ni kama inachambua tu ile verse.
Okay, yeah, ni kwa bado hujamjibu Sinjo swala lake.
Na masoli sijui inasemaje ile verse.
Iko kabila gani hiyo umetumia?
Hicho hapo ni Kipangwa baba.
Kipangwa.
Kipangwa. Lakini hata Kibena pia ndo kina mechi.
Sema hicho wanakiita kimaswi tule watu. Hicho kimaswi tule.
Kimaswi, tutaelewana.
Mimi sijai kukisikia hii.
Iko yani hicho ndio kimechanganyika.
Hebu ongea kwanza pale, umeimbaje pale ili mtu aelewe?
Nimesemaje?
Inyumba ya lisoli ndiwotsa kunyumba, yani nyumba ya nyasi nawaza nyumbani nakotoka.
Mimi nilivyosikia wote nikajua maji,
Ehe. Ehe. Hata vipamba ndidinge vya mutumba, yani hata kodi zangu zenyewe ni kukusu, unaelewa ehe.
Pamba nikivaa za mtumba. Naelewa.
Ama pesa ndi hela ndi muchumbie muchumba, yani sina hela lakini tayari nina mchumba afu sijui naoaje, so unaelewa
Mchumba.
Mm.
ehe. Ehe, maana kunyumba tuihera mutuha, yani hata nyumbani kwenyewe hatuna gari, yani maisha yenyewe mabovu.
Oh yeah.
Ndio maana tu ya ile verse ya kwanza.
Okay.
Kuogopa kuambia wewe mshamba kwa sababu unatumia lugha hiyo, yani umetumia lugha fulani ambayo labda kimkoa mkoa sana eh.
Mm.
Hiyo itakuwa ni mtazamo wake, kwa sababu kila mtu anafanya kitu anachoona kinakuwa kizuri kwa jamii na kwake yeye.
Hata ukisikiliza unajua kwa mtu ambaye haelewi ile lugha ile, kuna testi fulani hivi ya zile flow zake mwanetu unaenjoy nayo.
Inaleta ladha. Inaleta ladha.
Ujanja ujanja.
Tuje kwenye video ndugu yangu. Video nimeiona na ni kali, na of course nikwambie tu umetrend sana leo kwenye mitandao ya kijamii. Ambaye anasimamia swala la kuipeleka hiyo ngoma kwenye mitandao ya kijamii ametisha, yani 100% ameifanya kazi yake vizuri kabisa. Sawa, Kama ni wewe mwenyewe, kama kuna mtu nyuma, shout out sana kwake.
Ndio.
Video ndugu yangu tumefanyia wapi kwa mtu ambaye maybe hajaiona au ameiona? Kuna sehemu ambazo tumezifanyia ni Makambako au nje ya Makambako?
Ni sehemu mchanganyiko, ila sehemu kubwa tumefanyia Makambako.
Okay.
Ni Makambako sehemu kubwa.
Sehemu tofauti tofauti.
Ni sehemu tofauti tofauti za, ila ni Makambako hii. Vijiji tofauti.
Gharama, maana mpaka imepelekwa sana mjini ndugu yangu.
Hivi.
Tumetoa shilingi ngapi pale ili video ikamilike? Na tumefanya na nani hiyo video? Ili tujue director bwana mpaka sasa hizi anacheka, amechukua kibunda kirefu.
Uwekezaji mkubwa ule.
Tunaweza tukaongea naye lugha ya pili,
Gharama za hii hapa kutengenezwa mpaka kufika ilipofikia kwa sasa hivi, mimi kama mimi siwezi nikaiongelea.
Ndio. Inacheza?
But siwezi nikaiongelea kwa sababu gani?
Kwa nini?
Ameshapita hapa Faza, ameelekeza kwamba mimi niko chini yake. So nasimamiwa.
Uko chini ya management inatoa hela?
Inatoa hela.
Hata kama management jamani ndo unashindwa kusema kama
Yeah. Mm.
Hilo swali mmechelewa, ilibidi mumbane.
nani yeye mwenyewe.
Ilibidi mumbane.
Sawa, ila inafika milioni kadhaa.
Inafika chupa linaonekana.
Milioni kadhaa.
Lile linagusa mbali.
Okay.
Ila sitaki niongee.
Ukiliona hivi
Wewe unaniforce sema niwe nimeongelea gharama za hiyo chupa. Ila ibaki tu hapo kwamba ataiongelea labda akipata.
Sawa. Sema kwa sababu umeshasema mambo ya management, ni usingesema management mimi ningeamini kibunda umetoa wewe.
Ndio.
Ila kama kuna management hapo basi tuiachie management. Ila mwisho wa siku chupa kali. Hongera sana kwa hilo.
Leo kwenye busara za kitaa tulikuwa tunaongelea swala la Bwana Vanilla wiki ile iliyopita iliweza kuchapisha kidai kwamba wasanii wanachelewa tu kukubali ukweli kwamba huu ni wakati wa singeli. Unaelewa eh? Huu ni wakati wa singeli, lakini D MAXX wewe umekuja kwa mara ya kwanza hivi lakini haujaachia singeli, umekuja na aina yako ya mziki.
Hip hop.
Wewe kwako hili unaonaje? Si kweli kwamba huu sio wakati wa singeli au vipi?
Ni watu wengi wanaaminiki upepo, wasanii wengi anapofanya kitu anaangalia upepo kwamba zinaiti ngoma gani, piano anafanya nini. Ila mimi kama mimi waga nafanya mradi ambao naona unakaa fresh na utawafikia watu vizuri, haijalishi ni mradi wa namna gani. Na wala sifikiri kwa sababu fulani kafanya singeli imesogea na mimi nikafanya singeli, no. Kama nimeamua kufanya singeli nitatengeneza kwa muda huo. Ila mimi naamini kwamba mziki unatembea, ili mradi mziki uwe mzuri.
Mm.
Hayo matabaka ya kwamba singeli sijui ama piano zimefanyaje. No, ni mziki mzuri, hata ufanye hip hop ukifanya kali zinatembea vile vile.
Ufagili.
Mziki wote.
Kwamba wewe singeli unaweza kufanya?
We mimi simuoni huko. Ndugu yangu.
Labda yeye atuambie, unajua kila mtu anakuwaga na ile
Na
Acheni.
biography. Wewe unataka kuitwa msanii wa aina gani?
Hip hop.
Hip hop artist,
Rapper. Au mbona kana namjibia?
rapper au msanii wa Bongo Flava?
Au rap anayebadilika badilika.
ya ni rapper mwenye ladha tofauti tofauti, lakini ni mziki wa hip hop sehemu kubwa. Ndio maana nafanya drill, trap nafanya na hip hop ya kawaida kama ka.
Safi.
Okay, so mapokeo yake unayonaje hii track? Imetoka jana usiku mpaka sasa hivi.
Ya mapokeo ni mazuri. Mapokeo ni mazuri, nashukuru Mungu.
Mm.
Naona.